Kauli tatu za uinjilisti. Kauli tatu za uinjilisti. Tuombe. Mtakatifu na Baba uishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umeshusha neema ya ajabu ndani yetu na katika huduma zetu, ili tulete sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya jina lako. Tunapoingia kujifunza kutokana na neno lako chini ya miguu yako, tunaomba nyoyo zetu zipate kuinuliwa ili tupate kumakinika kwa ajili ya lile ambalo umekusudia tuwe warithi kwalo, kwa ajili ya maisha haya na kwa ajili ya maisha ya umilele. Mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Kuna mambo matatu ambayo yanatengeneza mtu katika muktadha wa neno la Mungu, na maneno hayo matatu ndiyo tutakayoangazia. Neno la kwanza ni kufanyika, neno la pili ni kutenda, na neno la tatu ni kusema. Dunia imeumbwa kutokana na maneno haya. Wakati Mungu ameumba dunia katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 fungu la kwanza hadi 31, Mungu alikuwa anaumba vitu, vitu vilikuwa vinafanyika. Mungu pia hakutenda tu, bali pia alisema, let there be light and there was light. Akasema miche na iwepo ya kila aina, miche ikawepo. Akasema wanyama wawepo wa kila aina. Si hapa alikuwa anasema? So God created the universe with his word. Mungu aliumba dunia na kinywa chake. Kwa hivyo kwa kinywa chake tunaendelea kuumbwa hata leo hii. Kwa kinywa chake Mwenyezi Mungu tunaendelea kuumbika upya. Kwa hivyo tutaanzia kauli ile ya kwanza, tuone inafaa aje, inafanyikaje, inatokeaje, ni nini kinatangulia kwa mambo haya: fanyika, tenda na sema. Kitu ambacho kinatangulia ni kufanyika. Kufanyika. Wakati mwanadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu akatumbukia dhambini, alikufa. Kwa hiyo Mungu amekuja ili tufanyike, for us to be born again. Maisha ya Ukristo yanaanzia hapo kwa kufanyika. Yohana 3 fungu la kwanza. Msomaji taomba tusomee Yohana 3 fungu la kwanza. Life begins
Inasema Yohana 3 fungu la kwanza.
kwa kufanyika.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Asante. Kwa hivyo Nikodemo anamwendea Yesu, anamwambia sisi tunafahamu wewe ni rabii, wewe ni mwalimu ambaye ametoka mbinguni. Hakuna mtu anaweza akafanya ishara hizi kama sio kwamba Mungu amejifunua kwake. Alafu endelea kusoma.
Sema Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akamjibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Kufanyika, kufanyika. Tumeitwa ili tufanyike watoto wa Mungu. Na hata kama wewe ni mtu mzima, umeitwa ili ufanyike. Kiingereza kinaitwa you have been called to become. Umeitwa ili ufanyike. Hiyo ni being. Nikodemo anashangaa. Sasa niingie kwa tumbo la mama yangu nizaliwe tena? Kwa sababu ni somo ambalo ni geni kwake, japo alikuwa ni mwalimu wa dini, amepata mwalimu mwingine ambaye ni master teacher, ambaye alifundisha kuliko mtu yoyote yule aliyewahi kufundisha. Anamwambia sharti Nikodemo uzaliwe upya. Kwa kuuliza uliza kwake anaambiwa itabidi uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Tumeitwa ili tuzaliwe upya. Pasipo kuzaliwa upya, basi hatuwezi tukawa wainjilisti. Hatuwezi kufanyika wainjilisti. Kutumika kwa niaba ya Mungu kunahitaji sisi kwanza tufanyike. We must be born again. Lazima tuzaliwe upya, tuvue utu wetu wa zamani. Paulo anaandikia Wakorinto na anawaambia Wakorinto wa pili 5 fungu la 17.
Nasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
Ehe. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita,
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
tazama yamekuwa mapya. Primarily hatujaitwa kwenda kuhubiri, hatujaitwa twende kugawia masikini chakula. Hapana, those things are secondary. Mwito wetu wa kwanza ambao tumepokezwa, wa kwanza kabisa kuliko mito yote, ni kufanyika watoto wa Mungu. Mambo mengine ambayo tunayafanya ni secondary, ya kutoa zaka, sadaka, lakini mwito ambao tumepokezwa kwanza, we have been called to become, tufanyike watoto wa Mungu. Baada ya kufanyika, kuna hatua nyingine tutaiafikia. Kuna mambo mengine ambayo tutayataja baadaye, baada ya kufanyika. Petro wa kwanza 1 fungu la 23. Petro wa kwanza 1:23.
Nasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Asante kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili. Mara ya kwanza mulizaliwa katika mwili, lakini mara ya pili mnazaliwa katika roho. Kwa hivyo katika kuzaliwa huku kwa pili ndiko kunatupa maana ya kuishi maisha. Huwezi ukaishi maisha ya sasa na ya umilele kama haujazaliwa upya. Huwezi, nyoyo zenu, nyoyo zetu haziwezi zikafafanuliwa upya kama hatujazaliwa kwa roho. Mara ya kwanza tulipozaliwa na binadamu na mama zetu, tulizaliwa kama wenye dhambi, lakini Yesu akaja akatuambia sharti tuzaliwe mara ya pili kwa maji na kwa Roho. Nikodemo akaambiwa. Basi ni muhimu ufahamu jambo hilo. Baada ya kufanyika watoto wa Mungu, basi kuna mambo ambayo inafaa uyafanye. Lakini kabla ya hapo, unajua wanafunzi wa Yesu, vile Yesu anawaita, hakuwaita kwanza waende kuhubiri. Did you know that?
Aliwaita ili wakae pamoja na yeye, so that they be with him. Walikaa na yeye miaka 3 na nusu ili kwanza wafanyike. Jambo la pili, baada ya kufanyika, unaitwa sasa utende. Unaitwa sasa katika mwito mwingine wa pili. Mwito huo wa kwanza ndio muhimu kuliko hii mito mingine. Mwito wa pili ambao wewe umeitwa uhusike kwa sababu sasa umefanyika, ni mwito wa kutenda. Unaposoma Matendo unakutana na yule mwanamke aliyekuwa anaitwa Dorcas. Dorcas unaona anatenda matendo makubwa ya kusaidia masikini kwa sababu alikuwa amefanyika. Hatuwezi tukatenda matendo, na kama tutayatenda, naomba mnisikilize, hiyo ndio sasa inaitwa kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Usaidie watu, usaidie watu na hujafanyika, utakuwa unafanya charity work. Na wacha niwaambie, kuna mashirika ya shetani yanasaidia, if you didn't know. Kuna mashirika hata wakati ajali zinafanyika, yale mashirika ambayo mengine yanarespond kwenda kusaidia pale, usifikirie ni mashirika ya Mungu. Mtu asiwahi kukudanganya. Mashirika makubwa, hata kuna mashirika ambayo ni ya usagaji ambayo yanatoa misaada mikubwa sana. Foundation nyingine kubwa sana zinasaidia. Usifikirie kwamba Wakristo peke yake ndio wanasaidia, lakini wale wanasaidia ili wavute watu katika ulingo wa shetani. Sisi tumezaliwa upya ili tutende matendo ya haki, na yale matendo ya haki tunayafanya kwa sababu tumezaliwa upya, tunayafanya kwa niaba ya Yesu. Ehe. Angalia kitabu hiki cha Mathayo 25 fungu la 35 hadi 46. Unaweza kusoma mafungu kiasi.
Nasema, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika?
Haya, asante. Yesu ajapo mara ya pili atabagua kondoo na mbuzi. Kondoo watakuwa mkono wa kuume, alafu mbuzi watakuwa mkono wa kushoto. Alafu wale ambao ni kondoo wana sifa ya Yesu Kristo ambaye yeye ndiye mwanakondoo wa kweli. Yohana 1 fungu la 26. Tazama, mwanakondoo abebaye dhambi za ulimwengu yuaja. Yesu ndiye mwanakondoo. Wale wanaomwamini wana sifa ya mwana kondoo. Sasa nyakati hizi za mwisho tumeitwa kutenda. Unaona, hawa watakuwa mkono wa kulia wa Yesu. Biblia inasema kwamba nalikuwa na njaa ukanilisha, nalikuwa uchi ukanivisha, nalikuwa hospitalini ukaja kunitazama, nalikuwa gerezani ukaja kuniona. Sasa unapoangalia muktadha wa mambo hayo yanahusu sasa kutenda, yanahusu kutenda. Lakini hapa duniani kuna watu wanafanya matendo mazuri tu, lakini sio katika muktadha wa Yesu Kristo. Haya matendo hayawezi kuwahesabia haki. Sisi tumeitwa tufanyike watoto wa Mungu na hatimaye tupate kutenda matendo makubwa ya ufalme wa Mungu. Tutasoma kitabu cha Yohana 13 fungu la 30 Na nne. Yohana 13 fungu la 34.
Nasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Kwa hivyo kupendana, tunahimizwa tupendane kwa sababu kupendana ni kitendo. Kitabu cha Yohana 14 fungu la 12. Yohana 14 fungu la 12.
Nasema, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Sasa tunazungumzia doing, kutenda. Kwa hivyo zile kazi ambazo Yesu alizifanya akiwa hapa ulimwenguni ametupokeza katika mwito ule mkuu. Ametuita, ametualika kwa Mathayo 28 fungu la 19. Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkawabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Unapokuwa umefanyika hatua ile ya kwanza, basi wewe umekuwa mwinjilisti. Umekuwa mwinjilisti. Kwa hivyo unaruhusiwa kutenda matendo makubwa ambayo yatawakilisha serikali ya Yesu hapa ulimwenguni. Wewe ni mwakilishi wa serikali ya Yesu hapa ulimwenguni. Hatua ya tatu ya kiinjilisti ni hatua ya kusema, telling. Kiingereza tunasema telling. Yesu anaitwa yeye ndiye Logos. Yohana 1 fungu la kwanza hadi la tatu. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Pasipo yeye hakuna chochote ambacho kilifanyika, hakuna chochote kilichoumbwa kingeumbwa, hakuna. Kwa hivyo kama nilivyowadokezea, sura nzima ya kitabu cha Mwanzo 1 fungu la kwanza hadi 31 kimesheheni matukio ambayo Mungu alikuwa anasema kwamba let there be light and there was light, kuwepo na miche, kuwepo na wanyama. Sasa Mungu ameumba dunia kutokana na kinywa chake, na hilo neno ambalo aliumba dunia kwalo basi ni Yesu Kristo, na Yesu ndiyo neno. Sisi tumeitwa katika huduma ya neno, kwamba tumeitwa tuwe co-creators, co-laborers together with Jesus. Tumeitwa ili tuwe washirika pamoja na Yesu katika kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika vizuri. Wakorintho wa kwanza 3 fungu la 9.
Nasema, maana sisi tu wafanyikazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Asante. Kwamba sisi tu wafanyikazi pamoja na Mungu, co-laborers together with God. Yaani ni sifa ya hali ya juu sana kwamba Mungu mtakatifu amekuhusisha wewe katika kutangaza neno lake. Kwa hivyo matukio yale mengine ambayo tumeyataja tunaona kwamba hayaonyeshi kwamba watu wanasema. Kufanyika ni kitu ambacho haujui vile unafanyika. Wakati mbegu inakufa na kuota, kwanza mbegu ile inaoza. Ile mbegu huwa inajua kwamba inaoza? Hapana. Huwa ile mbegu inajua kwamba inaota? Hapana. Ni kazi ya Roho Mtakatifu inayofanyika ndani yetu, to will and to do.
Sasa kusema neno lina nguvu, neno lina nguvu, kwa sababu kikao kilikaa mbinguni, wakasema, wakashauriana, nani tutakayetuma? Na kupitia kwa neno la Mungu wewe na mimi tumefikiwa. Unajua kwa nini tuko hapa? Essentially tuko hapa ili tunenewe, na baada ya kunenewa tuende kunenea watu wengine. Simple as that. Tumekuja hapa tutabiriwe, baada ya kutabiriwa tuende kutabiria watu wengine. Kwa hivyo neno limetoka kwa Yesu likatufikia. Sikiliza kauli hii Paulo anaandikia kanisa la Warumi, Warumi 10 fungu la 17.
Nasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Chanzo cha imani ni nini? Kusikia. Na kuna neno ambalo halijasemwa hapo. Na kama watu wanasikia, si ni lazima wameambiwa. Watu watasikiaje bila kuambiwa? Kwa hivyo neno lile huja tunalisikia, lakini linakuja kwa sababu tumeambiwa. Na baada ya sisi kuambiwa, basi tunajukumishwa kwenda kuambia watu wengine. Kwa hivyo tuko katika mchezo ule wa ambiwa na wewe uambie wengine. Na katika kufanya hivyo, neno lina nguvu. Neno lina nguvu. Ndio sababu Waebrania 4 fungu la 12 inasema neno la Mungu lina nguvu, lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Neno. Kwa hivyo ndio sababu neno hili linabadilisha mioyo ya watu. Wale waliokuwa katika hali mbaya, wale waliokuwa katika dhambi, neno linawabadilisha. Na baada ya kupokea neno hili, hatuwezi tukaketi nalo. It is not enough, haitoshi eti tufanyike peke yake. Haitoshi tutende tu matendo ya sheria, tulishe wenye njaa, tutembelee watu gerezani, tutembelee watu hospitalini. Pia tumeitwa katika huduma ya kusema, ya kutell, telling the good news. Kila mmoja sharti apate fursa, atafute nafasi ya kuhakikisha kwamba neno lile analisema. Matendo 1 fungu la 4, ili tuandaliwe vizuri namna ambavyo tutasema neno hili. Neno hili pia hauwezi kulisema kama haujakuwa empowered, kama haujawezeshwa. Kuna the world is powered. The world is powered. Dunia ina nguvu. Angalia hata, unajua kuna gravitational power. Kuna nguvu hapa ambayo inakuwezesha utembee duniani. Ndio sababu Isaac Newton aligundua ile law of gravity kwamba ukiruka unarudi wapi? Chini. Inamaanisha kuna nguvu hapa duniani. Kuna nguvu hiyo ya gravitational power iko hapa duniani. Na nyumba zetu kila nchi, hapa Kenya tuna KPLC. Our houses are powered. Ndio sababu ukienda kwa nyumba una switch, unaweka switch on, alafu mwangaza unatokea. We are powered. Miili yetu pia inapewa nguvu na kile chakula ambacho tunakila. Na ili tuseme neno la Mungu, we are also powered. Wale wanafunzi wa Yesu wakaambiwa, msitoke Yerusalemu hata ahadi ya Baba imekuja juu yenu. Matendo 1 fungu la 8, akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu.
Mtapokea nguvu. You will be powered. Na kusema neno la Mungu si rahisi. You must be powered by the Holy Spirit. Alafu inasema mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Judea, Samaria, hata mwisho wa dunia. Kwa hiyo kuna ministry ya kusema. Waadventista wa Sabato wote, Wakristo wote wameitwa katika utume wa kusema, kwa sababu katika kusema kuna nguvu. Nilikuwa mchungaji pale Kehancha. Wacha nianze kuambia vile kusema kuna nguvu. Nilikuwa nafanya visitation ile ya nyumba kwa nyumba. Nikaenda kwa nyumba nyingine. Hiyo nyumba, mke wa hiyo nyumba alikuwa ni mshiriki, deacon. Mwanaume yeye haendi kanisani, na akaniambia, "Pastor, mimi sitaki maneno ya kanisa." Unajua nilimwambia nini? Nilimtabiria. Nikamwambia, nimekupa miaka mingapi? Miwili. Utakuwa wewe mshiriki tena mzuri sana. Mimi nimeenda, nikaomba, nikaondoka. Miaka mingi tu ikapita, nikarudi pale Kehancha. Nikapata mwanamke mwingine anafundisha wale watoto wa chekechea. Akaniuliza, "Pastor, unanikumbuka?" Nikamwambia, "Hapana, ni miaka mingi sasa, karibu miaka 10 sasa imepita, sikukumbuki." "Unakumbuka ulikuja kwa nyumba yangu ukatuombea, alafu ukaambia mume wangu kwamba umemtabiria kwamba atakuwa Mkristo. Leo yeye ni deacon." Akaniambia hivi. Ninawaambia huduma ya neno. Kuna mambo mengine kama vile mchungaji alikuwa anawafundisha hapo kwa family life, kwa kinywa, hata yale maneno ambayo unatamkia watoto basi yatasimama vile unawaambia kichwa chako ni kikubwa kama punda, wewe mjinga kama sijui kama nini, mambo yale yatatokea vile ambavyo unawaambia. Maneno, sisi tumepewa neno hili la unabii, tutabirie watu, tuwasemee, kwa sababu pia na sisi tumesemeshwa, tumenenewa. Kwa hivyo lazima tuchukue viatu hivi tuvivae. Wakati tuko shuleni, tuwanenee watoto. Tunapokuwa shuleni, tuombe wale ambao ni walimu, tuombe kabla hatujaanza darasa, tuseme watoto wale wajue huyu ni mwalimu mumishonari. Wale ambao ni madaktari wasitibu watu kienyeji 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 tu. Yule mgonjwa ajue yule anayefanya kazi kubwa kwa ajili ya uponyaji sio yeye, lakini yeye daktari ni agent wa Mungu katika kuhakikisha kwamba mgonjwa anapona. Yule anayefanya biashara wafahamu wale washirika wako katika biashara, wale wateja wako wajue wewe ni agent wa Yesu katika biashara yako. Ni muhimu tufahamu kwamba dunia tunaweza tukaifikia. Yesu angekuja leo apate vile tumejaza hili kanisa, angeshangaa, "What are we doing here?" Angeshangaa sana na angetuchapa viboko. Watu wameneemeka wengi kanisani, lakini hawana kitu cha kufanya. Kuna wengine hawawezi kuimba, hawawezi kuomba. Huwa ninaketi darasani nikifundisha watu. Sasa randomly ninaambia wewe omba. Unaona mtu anafurahi kana kwamba nimefanya makosa kumwambia aombe. Inamaanisha hatujakuwa tayari kusema, lakini ufahamu, lazima mambo haya matatu uyazingatie: ufanyike, uzaliwe upya. Hiyo ni moja. I'm only but winding up. Alafu la pili, Tenda kuzaliwa upya, alafu kusema, telling good news. Kila mmoja wetu aliyezaliwa katika ufalme wa mbinguni ni mumishonari. Na sasa tunaweza tukatumia mbinu mbalimbali kufikia watu. Kuna zile mbinu za kusema na kuna zile mbinu ambazo si za kusema. Mbinu za kutenda, zingine hata sio za kusema, ni za kusaidia. Tunaweza tukatumia masomo ya VOP. Tuna yale masomo ya Discover Lessons. Kila kanisa sharti iwe na shule. Tunaweza tukafikia watu kupitia kwa redio. Tunaweza tukafikia watu kupitia kwa YouTube. Tunaweza tukafikia watu through Facebook. Inafaa hata kanisa hili liwe na Facebook page yake. YouTube tumefungua. Tunafaa tufikie watu kupitia kwa redio. Tufikie watu kupitia kwa vitabu. Vitabu. Kuna watu wengi wamewahi kuingia katika kanisa kupitia kwa huduma ya printed page. Hawa huwa hawaongei sana, lakini kitabu kinaongea sana. Tunafaa tufikie watu. Sisi mtu binafsi, one to one. Hiyo inaitwa sana personal ministry. Huduma ya mtu mmoja kwa mmoja. Pale mahali ambapo unaishi, jirani yako utamwambiaje kuhusu wema wa Mungu? Wengine tunavaa vitambaa tunaimba kwaya, hata jirani yako hajui unaimba sauti gani. Haya, tunaweza tukawafikia watu namna gani? Wale ambao hawako privileged, wale ambao hawajainuliwa vizuri. Unaona watu wengine ambao wana uhaba wa hiki na kile kingine, waite jioni kwa ajili ya mankuli ya jioni, uambie jirani yangu, nashukuru sana kwamba wewe ni jirani yangu. Enda tafuta chapati, tengeneza, leta watermelon, machungwa na vitu vile ambavyo unajua pengine hajabarikiwa navyo. Waambie jirani, wewe na watoto wako, nilikuwa ninaomba kwamba leo tule kwangu. Alafu wakija unaweka wimbo, nakaza mwendo mbinguni, mnafanya devotion hapo kidogo, chakula kimepangwa, kimefunikwa pale kwa meza, watu wanaanza mate kidogo yanadondoka, watu wale hawajasema mambo mengi, mnafanya devotion kama zile ambazo mnafanya kila siku, watu wale wanasema hey, yaani kumbe wengine tunateseka duniani, kuna watu wanaishi. Hautamwalika kuja kanisani. Lakini sisi hatujafikiria mbinu za kufikia watu, tunaishi tu, lakini sisi si mwangaza unaoangazia watu ambao wako gizani. Tunataka tuangazie wale ambao wako hapa kanisani, tujiangazie wenyewe. Sasa tunafanya nini? We are not strategic, kwa sababu hatujafahamu mwito ambao Yesu ametupokeza. Neno libarikiwe kwa jina la Yesu. Tusimame tuombe. Baba Mtakatifu ishie juu mbinguni, tunaomba utuwezeshe kuzaliwa upya kwa maji na kwa Roho, hatimaye tupate nguvu ya kutenda matendo makubwa kwa ajili ya ufalme wako, na mwishowe tupate kuambia watu habari njema ambayo nasi pia tumepata kuambiwa na kupokea wokovu wake. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.